Chanzo cha mauaji hayo ni kwamba marehemu aliingia kwenye huyo msitu wa hifadhi kwa nia ya kukata kuni. Huyu mshtakiwa alimshtukia huyo mkata kuni marehemu, na kwa maelezo yake alitaka kumkamata, anadai huyu marehemu alitoa panga kutaka kumjeruhi, ndio akampiga risasi ya kifua. Lakini huyu mshtakiwa alijisalimisha mwenyewe kituo cha polisi Muheza. Kwa hiyo tunakamilisha taratibu za kumpeleka mahakamani. Tunaangalia mambo yote mawili, ilikuwaje atumie silaha ya moto kumpiga risasi kifuani, na jambo gani lilitokea eneo lile. Uchunguzi upelelezi utatuonyesha ni kitu gani kilichotokea pale. Tunamshikilia mtu mmoja aitwa Fred Kakiko Ruwauka, mfanyabiashara miaka 67. Huyu ni mmiliki wa ukumbi unaitwa BMK Sahare, mkazi wa Mikanjuni. Anashikiliwa kwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Kwa sasa hivi tunaye, ameletwa toka Dar es Salaam jana, na tunakamilisha taratibu ili wiki ijayo mapema afikishwe mahakamani. Mtuhumiwa huyu kulikuwa na kelele nyingi, lakini ndugu zake tulishawaambia, lakini wamepiga taarifa sehemu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu wao anashikiliwa, hajulikani yuko wapi, kile kitu ambacho sio cha kweli. Alipokuwa anashikiliwa hapa Tanga walijulisha ndugu zake na wakamletea chakula. Alipokuwa anashikilishwa Dar es Salaam ndugu zake walijulisha wakamletea chakula. Kwa tunaye hapa, tunategemea wiki ijayo tutamfikisha mahakamani kwa makosa anajihusisha nayo.